Mimi nikiwa nasoma nikiwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba nilikuwa nafanya vizuri kwenye mitihani yangu. Nilikuwa sivuki kwenye 10 bora. Ila nilipofaulu kwenda form 1 nilikuwa nasoma na mtoto wa mjomba wangu ni wa kiume. Tukapangiwa shule moja kwenda form 1. Yeye akahamishwa akapelekwa shule tofauti na mimi. Alikuwa akitoka likizo anakuja kuazima daftari zangu akazisome. Nikimuuliza za kwako anasema ameacha shuleni. Akichukua daftari langu akilisoma linarudi limeloa. Nikimuuliza kwa nini imeloa, ananiambia iliangukia kwenye maji. Kumbe ile sio maji, anaweka kwenye dawa afu anaweka kichwani kwake. Mimi nikisoma namsomea yeye, mimi sielewi chochote.
Unaona? Unasema mwanangu ni mjinga na kueleza Yesu ni jibu.
Nilipokuja kufanya mtihani wa nusu muhula, nikarudisha matokeo nyumbani. Wazazi wakanambia, kwa nini umefeli mwanetu? Nikamwambia baba, mimi nikiwa nasoma kichwa kinaniuma.
Unasikia?
Nikaambiwa niendelee kumwomba Mungu nitafanikiwa. Nikawa na nishiriki kwenye maombi vikundi vya kanisani, ila siku ilipofika mtihani wa kidato cha 4, nimeingia kwenye mtihani tumeombewa, ila nimeshika karatasi nilivyojaza tu namba. Nataka nianze kufanya tu swali la kwanza, nikamwona mjomba wangu amekuja mbele yangu amenisimamia.
Jesus, mjomba kamfuata mpaka yani sasa unaona?
Baada ya hapo nakaa mpaka dakika 20 zinaisha. Msimamizi ananiambia bado dakika 10 mtihani uishe, mimi hata nusu ya pepa langu sijafika.
Jesus.
Baada ya hapo nikamaliza mtihani, nikarudi nyumbani kusubiri majibu.
Ikatokea nini?
Majibu yanapokuja kutoka, baba ananipigia simu huku akilia. Naambia baba ni nini? Ananiambia mwanangu, umetoka vibaya kwenye mtihani wako, hautaweza kuendelea na shule. Mimi mwenyewe nikalia, nikamwambia baba sasa nitafanyaje? Akasema basi sisi tumetupa gharama kubwa kukusomesha, hapo ulipofikia ni basi.
Unasikia?
Nilipotoka hapo wenzangu wakaenda shule, mimi nikaona kukaa nyumbani siwezi, ikabidi niondoke, niende kwa mamangu mdogo anakaa Dar es Salaam. Kufika pale nikakaa mwezi mmoja. Nikamwambia mama mdogo, mimi napenda kwenda shule, naomba unisaidie. Akasema mimi mwenyewe siwezi. Ikanibidi niachane kukaa na mamangu mdogo, nikafanya kazi za ndani mwaka mmoja.
Jesus. Unasikia? Unasikia? Maisha ulio nayo sio maisha uliokusudiwa na Mungu. Kabisa. Mungu akutie nguvu. Yesu Mungu akutie nguvu. Weka mikono juu yao. Yesu watapata kwa jina la Yesu.